Bana, hicho ni kipande tu cha show ya jana ambayo iliweza kufanyika kwa siku ya jana pale Tanganyika Packers, ambayo ilifanyika show kubwa zaidi ambayo iliweza kuwakutanisha mastaa mbalimbali, sio tu Bongo Flava, lakini pia iliwakutanisha pia na mastaa mbalimbali wa Singeli akiwemo Sholo Mwamba pamoja na wasanii wengine. Lakini unaweza ukasema mtu ambaye alikuwa ni headliner, yani mtu ambaye ametrend zaidi kwenye show hiyo, sio mwingine bana ni Dogo Paten, ambayo sasa hivi kila sehemu anazungumziwa. Lakini pia ngoma yake ambayo ameitoa sasa hivi ya Afande akiwa amemshirikisha pia mwanadada Zura, hapa namzungumzia Zuchu kutokea Usafini pale WCB bana, sasa hivi anazungumzwa zaidi, lakini pia followers wanapanda kwa kasi kubwa zaidi mpaka this time tunapozungumza bana, mshikaji ana followers 100,000 pale kwenye mtandao wake wa Instagram, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Lakini kuna watu wengi zaidi ambao wamefurahishwa na wamependezwa bana na kitu ambacho amekifanya Zuchu. Zuchu ameonyesha kumsupport kwa 100% bana huyu dogo, na sidhani kama Dogo Paten atakuja kumsahau Zuchu kwa sababu support ambayo ameonyeshwa ni support kubwa ambayo hakuna msanii mwingine yoyote yule ambaye angeweza akakufanyia surprise kama hiyo, lakini anaweza kukusupport kwa kiasi hicho ambacho Zuchu amemsupport. Hii hapa watu wengi wameenda viral zaidi, yani mbali zaidi, wakawa wanamfananisha Diamond pamoja na Juma Jux. Tunajua sasa hivi Juma Jux ameshinda tuzo ya msanii bora East Africa. Umeshaelewa, kwa upande wa wasanii wa kiume. So ameshinda kwa sababu ya Diamond. Diamond amekuwa akimtrendisha sana ukilinganisha na harusi yake ambayo aliweza kuifungia nchini Nigeria baada ya kuoana na mpenzi wake Priscilla. So tumeona imempa umaarufu mkubwa, lakini imemfungulia pia milango mingi zaidi bana kwenye kiwanda cha muziki wa East Africa na hata Africa kwa ujumla. Lakini hilo sio kubwa zaidi bana. Kwa upande mwingine ambao tunauzungumzia upande wa Zuchu pamoja na Dogo Paten, wengi wamefika mbali wakasema kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu wa kuogopwa zaidi kwa sababu uwezekano wa kuja kuwa kama Harmonize ni mkubwa zaidi, kwa sababu Zuchu unaona sasa hivi akimshika mtu mkono kama alivyomshika Dogo Paten, ameenda zaidi mjini na kila mmoja ameweza kumtambua na mambo makubwa zaidi ameweza kufanyika. So unaweza kuona ni love ya aina gani, lakini kuna matukio mbalimbali kama ulifanikiwa kuiona au kuitazama ile show mwanzo mwisho. Kuna sehemu kama Dogo Paten alikuwa anajisahau sana, yani kwenye stage alikuwa anazubaa, lakini Zuchu anamvuta anamwambia bana, show huwa inafanya hivi. Alafu kama unajua singeli ni mziki fulani wa kukimbia, unahakikisha kwamba unalitawala jukwaa. So Zuchu alichokuwa anajaribu kumfundisha Dogo Paten ni kwa jinsi gani ya kuweza kulitawala jukwaa. Ndio maana kuna sehemu kama uliangalia ile show, kuna sehemu ambayo Dogo Paten alikuwa amesimama, yani anasimama tu anaimba, alafu Zuchu akaja akamvuta kwa nyuma, alafu Dogo Paten naye akamuelewa, akawa anamfuata kwa nyuma, akawa kama wanakimbia mikimbio ya singeli. So unaweza kuona kwa jinsi gani ambapo unampata mtu anakufundisha, lakini before tu ya show pia, yani wakati ule ule wa show, lakini kabla ya show kuanza mapema sana mchana mchana, Zuchu alimcheki Dogo akamwambia bana Dogo, mimi nikishamaliza itacheza nyimbo yako na utapanda stage na unatakiwa uhakikishe kwamba unakiwasha. Lakini kuna nguo kama za Dogo Paten ambazo alikuwa amezivaa, wengi wakazifananisha na nguo za Diamond, akasema kwamba Zuchu amempa nguo Dogo Paten akampa nguo za Diamond, ndio maana zilikuwa zinamlemea na nyingine kama hizo. Lakini ni utani wa hapa na pale. Show ilikuwa ni kubwa, lakini Zuchu ameonyesha love kubwa zaidi bana kwa huyu Dogo Paten. So wewe una lipi la kujifunza juu ya mastaa mbalimbali ambao wapo na wana uwezo wa kumshika mtu mkono lakini hawafanyi hivyo? Una kipi cha kujifunza juu ya hichi? Niandikie comment yako hapo, lakini kubwa zaidi bana usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.